Kama kawaida kwa nafasi yangu nyingine tena, kama mimi ni movie tu, ukiona haya naangalia nilichojifunza kwenye movie na kuleta katika jamii. Maswali yako yote siku zote ni hivyo, KP Movie and Game kwa Tabora. Lakini maisha yapo hivi, usichoke kumuomba Mungu, tumuombe kila leo, alafu Mungu, Mwenyezi Mungu anajibu katika njia tofauti sana. Binadamu huwezi ukaona kwa macho, lakini amini kila kinachotokea ulishawahi kukiomba, huenda mpaka umeshasahau kwamba ulishaomba, lakini Mwenyezi Mungu anakupa na anakupa unachostahili, sio unachohitaji. Jingine unaweza ukahitaji afu likawa ni baya kwako. Kwa hiyo sometimes Mwenyezi Mungu anakupa unachostahili na anaona na kimudu, kwa sababu yeye anatujua zaidi. Naongelea hivi, lakini hichi kitu nimejifunza nacho. Kuna movie inaitwa Bajrangi Bhaijaan. Ile movie kuna bi mkubwa alikuwa na mtoto wake, ni bubu, hawezi kuongea, maskini ya Mungu. Baba yake ni anafuga, ni mfugaji. Kwa hiyo kuna siku dingi ikaenda na mtoto wake kuchunga nini, akamwambia bwana, mwanangu rudi nyumbani, mimi nakukuta. Ni vijijini. Mtoto wa kike alikuwa Shadia anaitwa jina lake, kazuri mashallah. Kipindi kanarudi sasa, kakakutana, yani kalikuwa na kagari kama tairi anakimbia, kakaharibika. Kwa hiyo kale katairi kakaa kanazunguka, kanakimbia kwenye kanaelekea kwenye korongo. Unajua akili za utoto mtu ajui, maskini. Akatumbukia kule kwenye korongo. Wazazi wakawa wanamtafuta. Dingi kafika nyumbani sasa, bi mkubwa anatoka nje, Shadia yuko wapi? Anamwambia mbona alimwambia muda mrefu arudi. Kwa hiyo ikabidi sasa wanakijiji wakusanyane, wana kijijini watu wana umoja, wakaanza kwa pamoja ni kumtafuta sasa yuko wapi. Usiku kuhangaika, wakamkuta bahati nzuri kwenye ile korongo palikuwa kuna mti umetokeza hivi. Kwa hiyo akawa amenasa pale, hajadondoka. Sasa asubuhi ikabidi wakae kikao. Kuna mzee akasema, mimi mwenyewe kipindi mdogo nilizaliwa bubu nikawa siwezi kuongea, lakini leo hii naongea. Nilitibiwa wapi? India. Alafu wao wako Pakistani, kuna ugomvi hapo kati hizo nchi, unavukaje? Wako maskini hawana fedha. Dingi ikabidi aingie gharama za kuuza mifugo yake yote ili mradi mtoto wake akatibiwe. Bi mkubwa akasema atajitolea atasafiri naye, akaenda kukata tiketi. Sasa wakati yuko kwenye treni nini, kuna kabibi kazee kakaka anamsemesha mtoto, unaitwa nani? Mtoto ajibu. Bi mkubwa anamjibia anaitwa Shadia. Ah, unaonekana mzuri, una miaka mingapi? Bi mkubwa anasema ana miaka 5. Yule kabibi akasema, ah, mtoto wako anaonekana hapendi aongee na mtu mwingine zaidi ya mama yake. Bi mkubwa akamwambia hapana, mwanangu ni bubu. Da. Aisee, bi mkubwa akasema mashallah, lakini hapa ndo naenda kumtibu. Akamwambia basi kwa uwezo wa Mungu atapona. Ile treni ikapata hitilafu usiku. Katika kupata hitilafu, kuna wale askari wale wakawapita, akamwambia bwana, laleni, treni ikipona tutawashtua, mtaondoka, maana treni imeharibika. Sawa, hapo hapo mpakani sasa. Usiku kale katoto kakaa kameamka, kanachungulia hivi, kanaona kuna kondoo kondoo nje pale, mbuzi kwenye shimo kadogo, akawezi kutoka. Sasa katika maisha yake kakuwa nao wanyama anawapenda, ikabidi ashuke ili akakaokoe akatoe. Sasa maskini ya Mungu, kumbe ndo safari. Naona Mwenyezi Mungu anajibu maombi katika njia tofauti. Sasa hayo maombi sasa jinsi ambavyo anajibiwa anaanzia hapo. Yule mtoto akakatoa, vile kukatoa treni inaondoka ndugu yangu. Kumbuka mtoto ni bubu, hawezi kuongea, anahitaji ile treni. Anabaki atoe sauti, maskini ya Mungu, treni hiyo inayoyoma. Treni ikavuka boda. Mtoto anabidi apande, kuna treni nyingine bahati nzuri ikaja ikasimama. Kusimama akaipanda, ni treni ya mizigo. Lakini kumbe ile treni bwana, kile kichwa treni ina tabia inabadili vichwa, ikarudi India. Bi mkubwa akaelekea Pakistan. Oh, tamu hapo eh. Bi mkubwa yuko sasa kule kashtuka, anaanza kupiga kelele, mwanangu mwanangu. Treni ikasimama, akatumwa askari, anasema dakika 5 tu tafuta. Ukumbuke mtoto naye kashapanda treni nyingine, akili yake anajua nitafuata bi mkubwa kwa nyuma. Kafika India sasa, nchi ngeni, tamaduni ngeni, kila kitu kwake kigeni, vyakula, kila kitu. Bahati nzuri sasa, maombi jinsi yanavyojibiwa, yule mtoto alikutana na mtu ambaye ni Msamaria mwema kinoma, yaani ana roho ya pekee na ndo ameumbwa hivyo. Anaona anakula, akawa anamwangalia yule jamaa, akaona mtoto mbona anaangalia sana, angalia labda pembeni kuna mtu anaye anayemjua. Hapana, akamwambia unataka maji? Mtoto akakimbia akapewa.
Unaitwa nani? Aongei. Unataka nini? Aongei. Kaandikiwa hivi kwenye karatasi, labda hajui kusoma. Kumbe mtoto ni bubu. Baadaye anakuja sana ampeleka hadi sehemu za ambapo misaada ile, labda atamkuta wale, kuna Mungu wao wanamwamini nyani, kama nyani, tabia ya nyani hivi, huwa wanaamini wanaabudu. Kampeleka pale, akamwambia atakusaidia, wazazi wako watakufuata. Anaondoka, mtoto anamfuata kwa nyuma. Jamaa akaona apande gari asepe, kapanda ndinga hivi sasa, tuseme Costa hizi, anasafiri, anaona kudirishani, anachungulia, akaona kale katoto kanamkimbilia, ikabidi asimamishe, ampate, aende naye kituo cha polisi. Kufika naye kituo cha polisi, anamwambia bwana, huyu mtoto hataji wazazi wake, tumsaidie. Akamwambia yule polisi sasa, akawa anaongea katika conversation, yule jamaa anamwambia mwangalie hata sura yake, naomba abaki basi hapa, muonee huruma. Yule polisi naye akamuuliza mshikaji swali, unamwangalia mtoto sura yake, waangalie na wale jamaa, kuna jamaa fulani amekuja amechanwa, amepigwa panga umaizi. Akamwambia mtoto na wale wanaendana, hapa ni sehemu ya watu wahalifu, sio watoto. Watoto sehemu zao ndio watoto yatima nini, mpeleke huko, kuna vituo. Ah, jamaa akaona ngoja tu aishi naye nyumbani, mzozo unarudi naye vipi? Hapa ingiliki, sehemu anayokaa hapo sio kwao, ni kama kwa mjomba au pale kuna pisikali kwa mjomba. Uzuri, bahati nzuri au mbaya, ile pisikali ilimuelewa mshikaji. Kwa hiyo jamaa kufika pale, mtoto wako huyo? Hapana bwana, nimemuokota hivi. Wewe unaokota kwa hata kanafokewa, lakini ndo maisha by the way. Wakakaa naye. Kuna siku sasa kuna mechi ya Pakistani na India, ndo hapo sasa jamaa alipogundua kumbe hapa nina mziki mrefu, huyu mtoto kwa uso India. Maana kuna kipindi anamsaidia alimwambia kama nakuuliza mikoa au miji, kama ni unapafahamu nyosha mkono hivi. Kila anachoulizwa mtoto asema aonge nyosha. Sasa kuangalia Pakistani, wa familia nzima imekasirika, India imefungwa, Pakistani imeshinda. Kale katoto kakaenda kakakumbatia TV kaka na busu ile bendera. Jamaa sasa kana hebu nimuulize mtoto kuna nini? Kumfata kukauliza sasa shadi ya Pakistan, katoto kakafanya ah, mziki hapo. Akabidi aende ubalozi wa wapi? Wa Pakistani sasa, kaombea kale katoto nini, ili mradi kaweze kusafirishwa Pakistani. Pale Wahindi wameamsha popo vurugu, hawataki wale kwamba wanaua ndugu zetu. Jamaa sasa ibidi atoke na kale katoto, akaambia bwana, kuna jamaa fulani ana connection huaga anakata hizo nini za kwenda huko. Kwenda pale jamaa akachukua marundo, kumbe anataka akakapeleke kale katoto sehemu wanapojiuza malaya kakauze. Kaya akapiga ile mara mbili. Jamaa sasa nafsi kila yangu inakuwa nzito, hebu nikafuatilia katoto kuuliza, akaambia bwana kameingia huko. Akaenda maskini akakaokoa. Akaa tu na upendo sasa kama katoto kake. Kaishi nako sasa, kwenda kwa njia halali imeshindikana. Jamaa ikabidi aape kwa mimi kwa njia halali ya haramu nampeleka. Akaambia bwana, kuna njia za boda hizo. Kuna jamaa fulani anaitwa hivi na hivi, aitwa KP, wewe anavukisha watu boda, mfate. Ah, jamaa akaona sawa. Akaenda pita boda. Pita boda ajidai muuni sasa, atakaende kuniambia bwana, wewe utaenda utakamatwa njia uko panda hapa nauli shilingi ngapi wewe na mtoto hivi na hivi, anatajwa hela nyingi. Ah, mwisho wa siku akakubali. Kuna boda, kuna jamaa ni muuni, yaani ana mashimo yake haya kuvuka boda, ile fence maana yake na watu sijui 400 ukikishika tu umekufa. Kwa unavuka chini wanapita. Walivyopita jamaa wakaondoka, ambia twende utakutwa hapo na askari wa doria. Jamaa ambia mimi nawasubiria wao. Walivyo ajabu. Kweli ja askari wa doria wakaja, akamwambia wewe vipi hapo? Umetokea wapi India? Unaitwa nani? Wewe nini wewe umeingia jengiaje? Akabidi waeleze bwana, kuna sisi tumevuka kwa chini, tumetoboa hapa tumepita. Aliyekuvukisha nani? Mtu fulani. Akaambiwa anakupa dakika chache rudi ulipotoka. Wakarudi. Wakavukishwa pesa ambao rudi India. Baadaye wa jamaa piga doria tena, baadaye anakuja anamkuta. Ambia umevukaje tena? Ambia bwana, kuna mashimo zaidi ya sita. Hata mkifukia hizi mnavuka tu. Mimi ninachotaka ni mniambie tu bwana, niendelee na safari. Jamaa kaziba mashimo, ndio akaambia sasa nakupa dakika 10, niaenda nikirudi na kupiga risasi. Jamaa akazunguka akaja akamkuta, akamwambia wewe una akili au umechanganyikiwa? Jamaa akaziweka chemba koki. Ah! Jamaa zabidi amsikiliza, ambia bwana, mimi nimekuja huku sio kwa mapenzi. Nitamrudisha mtoto kwao, ni huku Pakistani, wazazi wake wamepotea. Jamaa wamwamini. Nimekupa dakika 10 hujataka kuondoka. Unataka nini? Akamwambia mimi nataka unipe ruhusa ya halali bwana, nenda fresh. Kweli jamaa akamruhusu bwana. Akaenda mikiki mikiki, akakutana nayo mengi, wakawa wanamuita jasusi jamaa, kameramani fulani. Kumbe ndo safari sasa ya yule mtoto anajibiwa hapo. Ni ndefu kidogo, nitakatisha, lakini Jamaa alihangaika naye kakamatwa kwamba ni jasusi anatafuta na mapolisi, yani ishakuwa yani hivyo. Sasa yule mwandishi wa habari ambaye alikuwa kaanza kurekodi content za mwanzo, baadaye akaja akagundua da, huyu jamaa sio jasusi, kaja kwa mapenzi. Kwa hiyo kawa kila tukio analirekodi, kila tukio anapocheza na yule mtoto nini. Mwisho wa siku amepigwa beli au anakaribia kuiona familia yake yule mtoto milimani huko. Jamaa kabidi ajitolee, ambia sasa yule mwandishi, bwana, ivuka na huyu mtoto, mimi acha nijitolee maisha yangu. Hali ya kuwa huyo mwandishi kashaanza kuambia vyombo vingi vya habari kwamba huyu jamaa sio jasusi, msaidieni. Wapi? Jamaa ikabidi tu post YouTube watu sasa, jamii unajua mitandao ina nguvu, jamii inaona yule jamaa anakuwa na mapenzi na yule mtoto, kikili kikili zile. Mwisho wa siku akarekodi clip ambayo mtoto kakutana na bi mkubwa wake. Hapo ndo mambo yalipohuzunisha zaidi. By the way, fanya itafute Bajrangi Bhaijaan, bonge moja la movie. Thank you.